Kipi kilienda mbaya kwa Yanga?
Sio kwamba kitu kilienda mbaya. Kuna wachezaji leo ile songesha walikuwa hawakupewa kwa wakati sahihi. Kwa hiyo kwa sababu songesha haikufika kwa wakati sahihi, ndio maana unaona matokeo yamebadilika, yamekuwa vile pale.
Songesha unamaanisha nini?
Na, wewe elewa neno songesha.
Pesa.
Mimi sielewi, wewe elewa neno songesha kwamba kuna baadhi ya key player hawakupata songesha kwa wakati sahihi. Ndio maana wamepoteza game.
Wa timu gani sasa? Wa Dodoma au wa Yanga?
Dodoma.
Kwani Yanga wanashinda kwa songesha?
Eh?
Yanga wanashinda kwa songesha?
Mimi siwezi kusema wanashinda wasongesha. Mpira ni mpira wa wazi bwana, mchezo ni mpira wa wazi. Kwani wewe hujaangalia uwanjani nini kilikuwa kinafanyika?
Mimi nimeangalia Yanga ambayo kipindi cha kwanza imecheza vizuri. Dodoma hana shoot on target lakini ana goli moja.
Ukisema amecheza vizuri unakosea. Maana yake unahesabu mpaka na goli la offside.
Na
Lile goli la pili ni offside. Unasema na wenyewe wamecheza nao vizuri. Yaani game la wazi, bao la pili ni offside, offside clear offside. Wewe unasemaje goli wamecheza vizuri?
Kwa mwamuzi aliwazawadia
Yeye mwenyewe kwa sababu yeye unajua pengine sheria na sheria 17 za mpira yawezekana kuna moja imeongezeka imekuwa ya 18. Kwa hiyo mimi siwezi kuelewa. Sheria inaweza kawa, sisi tunajua kwamba sheria ni 17 zinazosimamia mpira. Mwamuzi anaweza akawa ameongeza ya kwake ya 18 kwamba mtu akiwa offside anufaike na offside.
anaweza kufunga. Lakini hebu tuchambue sasa. Yanga wanakwama wapi?
Yaani kiufundi naenda kuzungumzia Yanga sasa, naizungumzia Yanga kiufundi. Acha mambo ya utani, nataka kuizungumzia kiufundi. Yanga imechoka. Yaani sasa hivi wachezaji wamechoka.
Yanga imechoka.
Wachezaji ndio huo ndio uhalisia, wametumika kwa muda mrefu na wachezaji ni wale wale, kwa hiyo wamechoka. Utaweza kuangalia hata kocha ambao wametoka kumfukuza alikuwa anajaribu kufanya wigo, kutanua kikosi, yani wachezaji anawapa nafasi wengine ambao walikuwa hawana nafasi ili waweze kumaintain kwenda kuendelea na kasi ya mpira. Lakini sasa mashabiki wao wenyewe hawakuliona hilo hapo. Kwa hiyo ndio hicho kitu ambacho kimepelekea Yanga waweze kupoteza mechi ya leo, kwamba wametumika muda mrefu sana mpaka wamepoteza.
Mwamnyeto analaumiwa. Goli la kwanza wakasema sio mbaya. La pili ni kama libonyea ili mtu afunge.
Hapana, Mwamnyeto asimlaumu sana. Mwamnyeto alitaka kulipiza goli la Chama. Utaangalia goli la kwanza la Mwamnyeto aliyojifunga, alitaka kumlipa Chama. Yes, alitaka kupiga tikitaka kumlipa Chama. Kwa hiyo kwamba hakujua kwamba anapiga tikitaka kwenye lango la kwake, ndio maana akapelekea kujifunga goli la kwanza.
Diarra ameamua kutoka baada ya kufunga goli moja. Ile nayo kinidhamu ikoje?
Ile ni ameonyesha nidhamu mbaya, kwa sababu Yanga wao ndio wanawalea wale wachezaji, kwa sababu yule mchezaji amefungwa goli moja. Kwa hiyo yeye kwa sababu ameshaona kwamba hawezi kufungwa, ndio maana akajifunga akatoka kwenye mechi, kitu ambacho pia kimeigharimu Yanga. Mabao kama yale pale, angekuwepo Diarra angeweza kusave, lakini kwa sababu amejifunga ndio imetokea vile pale.
Waziri Junior Shentembo amewapa furaha wana Dodoma Jiji, lakini wanaoshangilia ni wa mtaa Msimbazi.
Sisi hatuwezi kushangilia kama sisi kama Simba Sport Club. Sisi hatuwezi kushangilia kwa sababu tunajua kilichofanyika ni nini. Kwa hiyo sisi hatuwezi kushangilia kwa sababu yani ni sawa kama vile kwamba mwizi amemdhulumu mwizi mwenzake. Kwa hiyo sisi, wewe ulioibiwa inabidi ukae tu uangalie, wakiwa wanapigana inabidi uangalie pembeni. Kwa sababu leo wamefanya vice versa, sio? Umeshanielewa? Songesha naona haikwenda vizuri leo.
Hebu niambie, tunaweza tukasema sasa undugu wa Yanga na Dodoma Jiji ambao mashabiki wengi wa mpira wanauzungumzia umekufa rasmi.
Hauwezi kufa. Una kumbukumbu toka Dodoma Jiji ilivyopanda ligi. Ilishawahi kumfunga lini Yanga?
Si leo
Leo ndio imemfunga. Dodoma Jiji amedominate kwenye ligi miaka mingapi?
almost minne.
Miaka 4. Baada ya miaka 4 ndo anakuja kumfunga Yanga leo. Ndio maana nakwambia songesha haikusongeshwa kwa wakati sahihi.
Amani Josia ndo kocha wa Dodoma Jiji. Inawezekana kuna kitu kipya amekiinject kwenye timu, misimamo yake, kwa sababu ni mtu wa huko Mara.
Hapana, yule pale siwezi kusema kwamba ana misimamo. Hakuna msimamo na hakuna jipya kwa kocha. Sana sana anacho kocha, mimi ninachomuelewa ni kwamba kila anapokwenda kwenye mechi huwa ana mechi plani ya mechi. Kwa hiyo amejaribu kusimamia misingi ya mechi plani, imemlipa kwa siku ya leo.
Kwa hiyo sasa alama mbili mko nyuma kwa Yanga.
Kiufupi ubingwa sisi unaenda Msimbazi. Ubingwa ni Msimbazi kweupe.
Kipi kinakupa furaha hiyo?
Yeah.
Amenizidi pointi 2.
Ndio.
Pointi 2 nampa mechi 2 na apoteza dhidi ya Azamu, anakuja kupoteza dhidi ya TRA. Nimeshamaliza kazi. Mechi mbili tuna ndio mechi anazopoteza Yanga.
Sinaambie.
Azamu na TRA.
Simba bingwa.
Simba bingwa mwaka huu. Wewe unategemea nini? Sisi bingwa. Kwa sababu ndio ile unakwambia kwamba ukishazoea kubustiwa, siku ukisahaulika kubustiwa, yaani siku ukikosa songesha ya haraka, unajua ulishazoea kukopa.
Ukikosa boost.
Sasa unapokuwa unasongesha siku yote Tigo akikwambia bwana umefikia mwisho, kwa hiyo lazima upate shida.
Julio anasema kwamba Simba ni kama Mashujaa kwa sababu wao wako nafasi ya pili, lakini wao wako Mashujaa wako nafasi ya 9. Maana yake ligi ikiisha leo Yanga ni mmoja kati ya Mashujaa na Simba, hakuna bingwa.
Ligi haiwezi kuisha leo. Anayekuambia kwamba ligi kuisha leo, labda wewe uje na habari zako kama mwandishi kwamba ligi inaishaje leo. Ligi imewekwa kwenye utaratibu kwamba lazima kila timu icheze mechi kadhaa ndio mechi iishe. Swala la kusema mechi inaisha leo, nani kakwambia kwamba nini kinafika mwisho wa dunia?
Amesema kesho mnakutana wote mkiwa ni wa kawaida.
Lazima Simba na kwa Mashujaa hiyo ya kawaida, kwa sababu inaingiza wachezaji 11 na sisi tunaingiza wachezaji 11. Tunaenda kucheza mpira na wao wanacheza mpira. Kwa hiyo ni timu ya kawaida, tuko kwenye ligi moja na wao wako kwenye ligi hiyo hiyo. Kwa hiyo pale sisi tunachoenda kushindanisha ni mbinu, lakini wachezaji ni wale wale 11, benchi la ufundi ni lile lile. Kwa kuna kipya gani?
Unauzungumziaje mchezo wa kesho na Mashujaa Simba?
Mchezo wa kesho kwa Simba utakuwa ni mgumu kwa sababu Yanga amepoteza leo. Simba itaingia na temperature ya kutaka kupata matokeo ili iweze kukaa kwenye position nzuri, lakini pia kwa mwalimu Kiwelu atataka kuonyesha ukomavu ili watu wasije wakasema oh, ameiachia Simba kwa sababu ni mwana Msimbazi. Kwa hiyo mechi ya kesho lazima itakuwa tough.
Watu wanaosema undugu unasemaje? Kwamba kesho ni ndugu wanakutana.
Kwenye mpira huo hamna ndugu. Kwenye mpira hakuna undugu bro. Kwa sababu kama kuna undugu basi kocha apange wale 10 alafu Simba apange 11. Lakini kama anapanga 11 na sisi tunapanga 11, hakuna undugu. Makosa ndio yanayezaa magoli. Kwa hiyo atakayecheza vizuri karata zake vizuri anapata matokeo.